Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Sekta binafsi inatajwa kuwa ndio injini muhimu kabisa ya ukuaji wa uchumi na ndio mwajiri mkubwa ikilinganishwa na ajira zinazozalishwa na serikali. Licha ya umuhimu huo, lakini Rais Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake kwenye kongamano la kumwenzi hayati Benjamin Mkapa aliyefariki dunia Julai 23, 2020 na kuacha msingi wa ushirikishwaji wa sekta binafsi kwa maendeleo, anaonyesha kwamba sekta binafsi ama serikali imejipambanua na ina mkakati wa kufanya kazi na sekta binafsi kwa tija na kwa maslahi ya taifa. Lakini swali la kujiuliza, ndivyo ilivyo katika uhalisia? Hii ndio hoja yetu ya leo katika Mizani ya Wiki, na tunakuja na hoja hii kwa kuzingatia kwamba katika hotuba yake alionyesha mashaka kidogo kwamba sekta binafsi bado haijapewa nafasi kwa uzito ambao ulitarajiwa kutokana na umuhimu wake kama nilivyoeleza. Naam, kwa kulizungumza hili hapa studio tumemwalika Grace Mugisha ama Kamugisha, huyu ni mdau wa sekta binafsi, karibu sana.
Asante sana.
Na kwa taasisi anayotumika nayo ni mshauri wa wawekezaji, si ndio?
Sawa kabisa.
Karibu sana. Lakini pia tunaye hapa Nebat Mwapwele, karibu sana.
Ndio.
Huyu ni mtendaji mkuu wa Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo TCCIA, karibu sana.
Asante sana.
Dr. Marcus Albani ni mdau wa sekta binafsi pia mfanyabiashara na mtaalamu wa masuala ya uchumi, karibu sana.
Asante sana.
Na nje ya studio tunaye Muhaji Zahoro. Muhaji Zahoro ni mdau wa sekta binafsi pia. Karibu sana Zahoro, na nikushukuru sana kwa kuungana nasi ukizungumza nasi kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, teknolojia ikituleta pamoja, bila shaka tutamuona baadaye. Asante sana Zahoro. Na pia baadaye tutaungana na Charles Mwijage kama teknolojia itaturuhusu. Huyu ni mbunge wa Muleba Kaskazini na pia alipata kuwa waziri wa viwanda na biashara wakati fulani, na pia bila shaka atakuwa na mchango. Naam. Na mtazamaji, kama nilivyokudokeza, hoja kubwa tunaiangazia sekta binafsi na mchango wake kwa maendeleo. Nianze na mzee Mugisha, karibu sana. Kwa nafasi yako, hebu tueleze kidogo namna unavyowashauri wawekezaji kwanza.
Mimi niko katika kampuni ambayo inatoa ushauri kwa wawekezaji hasa hasa katika masoko ya mitaji. Kampuni yetu Alpha Capital ni dalali katika soko la hisa, wanamuita stock broker, lakini pia ni washauri kwa watu wanaotafuta kupata mitaji kutoka katika masoko ya mitaji. Watu wanaotaka kuuza hisa, kununua hisa, hati fungani, watu wenye miradi wanayotafuta mtaji, hasa hasa ni habari ya namna ya kupata mitaji kutoka katika masoko ya mitaji. Ndio kazi yetu kubwa.
Nimetaka kufahamu zaidi kwa sababu hii hoja inawahusu sekta binafsi na najaribu kuona ni kwa namna gani hoja hii inakugusa moja kwa moja. Albani, mtaalamu wa uchumi, unafanya biashara pia, sio? Karibu sana. Tueleze kidogo kuhusu shughuli zako za sekta binafsi.
Kabla sijaeleza shughuli zangu binafsi, kwanza nizungumzie nafasi na umuhimu wa sekta binafsi kwenye uchumi. Na ninadhani ni kitu muhimu kwa sababu watu wengi tumetoka kwenye dhana ya ujamaa na kujitegemea, na mpaka hapa tulipo kuna tabia ya kuto kujifahamu tuko wapi kiuhalisia, na kwa mujibu wa katiba sisi bado tuko katika nchi ya ujamaa na kujitegemea Kwa mujibu wa katiba.
Kwa mujibu wa katiba. Katika uhalisia?
Ukienda kwenye uhalisia unaona kabisa kwamba ujamaa haupo, kujitegemea kumekwisha, na tuko katikati ya ubepari na soko holela ambalo Unaposema huria kuna tofauti yake na soko holela.
So huria.
Kwa sababu hiyo na kwa sababu ya mwenendo wa kidunia na kwa mujibu wa tunavyopeleka uchumi wetu, sekta binafsi iko katikati ya karibu kila jambo, kwamba yenyewe ndiyo injini kuu ya kufanya uchumi ufanye kazi, ndiyo sekta inayoweza kuzifanya rasilimali kuwa mali halisi. Na kwa jinsi tunavyokuwa, utabaini kwamba sekta binafsi pia ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya kuunganisha taifa na mataifa mengine duniani, ikiwa kwenye utalii, ikiwa kwenye kilimo, ikiwa kwenye sayansi na teknolojia, mawasiliano ya umma, hata kwenye diplomasia.
Kuna kipindi hapa na nashukuru kwamba serikali iliona hilo ikaanzisha kitu wanakiita diplomasia ya uchumi. Diplomasia ya uchumi maana yake ni kwamba pamoja na mambo mengine unayoweza kuyafanya kujenga mahusiano bora kati ya nchi yetu na nchi nyingine, lakini pia unataka unufaike kibiashara na kiuchumi kutoka katika hayo mahusiano. Hapo tunazungumza kwamba sekta binafsi lazima ishiriki. Na ni kweli kwamba kwa upande mwingine tumeona serikali ikichukua hatua kadhaa kuanzia wakati wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa mpaka wakati huu wa Mama Samia kuchukua hatua za kujenga mazingira wezeshi kwa sekta binafsi kufanya jukumu lake, ingawa kwa miaka 6 ya katikati hapa tulivurugwa sana. Sasa hiyo ni nafasi ya sekta binafsi, na kusema ukweli hatuwezi kwa namna yoyote tukaidharau.
Ya sekta binafsi na umuhimu.
Unapokuja kwangu binafsi, nimekuwa nikishiriki kwenye mambo tofauti tofauti, ukiachilia uwekezaji ninaofanya kwenye soko la hisa, lakini pia ninaendesha shughuli mbalimbali za kibiashara ikiwemo kilimo, nina kiwanda cha maji, lakini pia ninafanya biashara ya shughuli ya huduma za jamii.
Asante. Asante. Bila shaka sasa Mzee Mgisha hapa atakuwa mshauri wako.
Of course nimeshamuomba fursa hiyo kabla hata hatujaingia kwenye kipindi.
Tumeshaanza mazungumzo.
Umeshaanza mazungumzo.
Tumeshaanza mazungumzo.
Nakushukuru sana. Naam, Nebert,
Naam.
Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa hayati sasa, katika kongamano la kumwenzi miaka miwili sasa tangu amefariki dunia, Rais Samia Suluhu Hassan anamtaja kama ni kiongozi aliyeacha msingi wa ushirikishwaji katika sekta binafsi kwa maendeleo.
Naam.
Una kumbukumbu yoyote wewe kama mdau mkubwa katika sekta hii unapomfikiria Mkapa na sekta binafsi?
Ndio. Kwanza nakushukuru kwa swali hilo zuri, na ni kweli kama alivyosema kwamba Rais Mkapa ameacha tunaweza kusema legacy, alama kubwa kwa sekta binafsi baada ya kupokea kile kijiti kutoka kwa rais aliyemtangulia Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Alama
Tunashukuru kwamba bado yupo. Mtakumbuka kwamba sekta binafsi ndio ikaanza kupata nguvu wakati ule wa Ali Hassan Mwinyi, kuitoa nchi kutoka kwenye uchumi hodhi ambapo serikali ilikuwa inafanya shughuli zote.
kila kitu
Lakini mwaka 88 wakasema baada tu ya kuingia Ali Hassan Mwinyi akaruhusu ile soko huria. Soko huria maana yake ina
ambalo Marcus hapa ameliita holela ama holera ni leo. Asante, endelea.
holela jina yake, lakini ile soko huria kwa maana kwamba sasa tuna ruhusu sekta binafsi ichukue nafasi yake katika kuendesha biashara. Na mwaka 88 ikaanzishwa chemba yetu ambayo nipo chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo kwa ajili ya kuratibu sasa shughuli zote za sekta binafsi. Tuliona shughuli zinakwenda vizuri mpaka wakati Rais Benjamin Mkapa anaingia madarakani, tumeona mabadiliko mengi ya serikali. Yale yalikuwa ni mwitikio kwa sababu sasa dunia sehemu kubwa ilikuwa inaingia kwenye soko huria. Na mtakumbuka kulikuwa na soko swala linaitwa utandawazi. Na Rais Benjamin Mkapa alikuwa kinara wa utandawazi mpaka zikaja sera nyingi sana. Mtakumbuka miaka ya 90 ile kulikuwa na ile inaitwa Washington Consensus. Ilikuwa ni makubaliano ya Washington kwamba sasa tuwe na mifumo hii itusaidie kuingia kwenye huo utandawazi, na ilikuwa inahusu kubinafsisha baadhi ya vitu ambavyo bado serikali nyingi zilikuwa zinashikilia. Ilikuwa ni kama inajaribu kutibu ile kasumba ya serikali bado kuendelea kuendesha uchumi. Kwa hiyo kipindi cha Mkapa tuliona mabadiliko mengi yalifanyika, tuliona ubinafsishaji mwingi ulifanyika ili kuitoa sasa serikali kwenye mikono ile ya kuhodhi uchumi, kuiruhusu sekta binafsi. Ndio changamoto zilikuwepo, maana kila kizuri changamoto hakikosi kuwepo.
Hakikosi kuwa na changamoto.
Kwa hiyo kwa sababu hilo bado tutaendelea kumkumbuka kama alikuwa kinara katika sekta binafsi.
Nakushukuru sana kwa kumbukumbu hiyo, na bila shaka ni muhimu sana kujua kwa sababu ndio hoja ya msingi inayotuleta pamoja kutokana na ile kumbukizi na kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Hebu kwanza kabla hatujajikumbusha rais alisema nini katika hotuba yake, hebu niende kidogo kwa Zahoro. Zahoro ni mdau wa sekta binafsi akijaribu kusimamia kwa karibu sekta binafsi na hasa akiangalia biashara zinazochipukia na kutoa ushauri. Naam, Zahoro, hebu tuambie kidogo kuhusiana na umuhimu wa sekta binafsi na hasa kwa kuzingatia eneo ulilopo, na bila shaka focus yako iko kwa vijana zaidi.
Yeah, nadhani kama walivyozungumza wachangiaji waliopita Kwamba sote tunakubaliana kimsingi kwamba sekta binafsi ndiyo injini ya uchumi. Kwa hiyo sio tena mjadala, ndio sekta ambayo inaongoza kwa kuzalisha kodi na mapato ya serikali, lakini pia kuzalisha ajira na kazi. Lakini pia inasaidia kutoa huduma za kijamii kama tunavyoona tu sasa hivi, shughuli za usafiri, za chakula, za malazi, makazi nyingi, hata elimu, afya, kote huko tunaona sekta binafsi ikitoa mchango mkubwa kusaidiana na serikali. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kuikwepa sekta binafsi. Nadhani sekta binafsi pia, nadhani tukiacha kuiangalia kwa ujumla wake, pia imegawanyika kwenye segment mbalimbali. Sasa kuna segment of course za zile biashara kubwa ambazo zote tunazifahamu, makampuni makubwa yenye mitaji mikubwa, lakini pia sehemu kubwa ya sekta binafsi ya Tanzania lakini nadhani sio tu Tanzania, hata ukiangalia nchi zilizoendelea Marekani, inajengwa na biashara ndogo za kati ambazo zinaitwa SMEs, lakini pia kuna zile biashara ndogo kabisa ambazo wanaziita micro, ambazo kwa tafsiri yetu ni zile biashara za mtu mmoja mmoja, unaweza kuita wamachinga labda kwa mfano, bodaboda kwa mfano. Na pia kuna segment hii sasa inayochipukia sasa ya startups ambazo zenyewe ni biashara changa ambazo zinazoanza lakini zimejikita zaidi kwenye shughuli ambazo ni za ubunifu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya sekta binafsi yetu iko hapa. Biashara nyingi sijajua kama tuna data za kuidentify kwa asilimia hapa Tanzania, lakini kwa nchi kama Marekani asilimia 99 ya biashara zao ni ndogo, za kati na zinazoanza. Kwa Tanzania sijafahamu, lakini data za mwisho nilizowahi kubahatika kuziona zinaonyesha Tanzania kuna biashara SMEs, biashara ndogo na za kati kama milioni 3 na laki 3 ambazo zenyewe pia kwa jumla zimeajiri watu milioni 5. Kwa hiyo unaweza kuona mchango mkubwa wa sekta binafsi kwenye ajira, lakini pia mchango mkubwa wa sekta binafsi kwenye hizi biashara ndogo na za kati. Lakini pia kuna hizi startups ambazo nazo utafiti uliotoka hivi karibuni unaonyesha kwamba nao wanachangia kwenye kuzalisha ajira na kazi kwenye mnyororo wa thamani. Zaidi ya ajira 50,000 zimetengenezwa hapa Tanzania kutoka kwenye startups kama 530 ambazo ni wastani wa kama ajira au kazi 133 kwa startup moja. Kwa hiyo hii ni segment muhimu sana kwenye ustawi wa sekta binafsi.
Nakushukuru sana Zahoro.
Lakini kama walivyoeleza hapo mwanzoni, yeah, asante.
Nakushukuru sana Zahoro, nitarudi kwako kutokana na umuhimu huo wa kama ulivyoanza, ulianza vizuri kabisa kwa kusema kwamba hakuna mjadala kwamba sekta binafsi ndio injini ya ukuaji wa uchumi, lakini swali la kujiuliza, kwa nini inaonekana kama ni sekta isiyoaminika kwa mujibu wa rais mwenyewe? Maanake akisema rais kuna jambo ameliona kwa ukubwa wake. Hebu tusikilize kauli ya rais akiwa katika kumbukumbu ya rais mstaafu Benjamin Mkapa.
Ni mara kadhaa tunashuhudia sekta binafsi wanakuja kutaka ushirikiano na serikali, lakini kama ninavyosema kila siku, wanazungushwa mpaka wanakata tamaa, wanaondoka. Nilishapokea maombi, sekta binafsi inataka kufunga, kuweka mitambo ya vipimo vya afya katika maeneo kadhaa Tanzania. Hakuna anayewasikiliza wala hawakaribishwi kuambiwa basi karibuni, mkakati unasema hivi, njoni tupange tunafanya vipi. Kwa hiyo sio kwa afya tu, hata maeneo mengine hali ni hiyo hiyo. Je, yale tunayoyasema midomoni kufanya kazi na private sector, lini tutayarealize? Lini tutajipanga kuona yanatokea? Sina shaka mtakubaliana nami kuwa bado tuko kule alipo Zungumzia hayati Mzee Mkapa kwenye ujasiri wa maneno badala ya ujasiri wa kutenda. Bado baadhi yetu tunaopaswa kutekeleza hili tumeelemewa na kasumba ya kutoamini sekta binafsi. Hatuna budi kutoka huko. Ndio sababu nimefurahishwa sana kwa kumbukizi hii imetukumbusha wajibu wetu na umuhimu wa ushupavu wa uongozi katika kuyafikisha mabadiliko hayo. Kwa sasa serikali yetu imejipambanua wazi kushirikiana na sekta binafsi kwa tija na kwa mkakati bayana na kwa maslahi mapana ya taifa letu. Huwa nayasema haya kila ninapopata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara na wawekezaji ndani au nje ya nchi kwamba tumejipambanua na tuna mkakati wa kufanya kazi na private sector. Kwa maneno yetu yaendane na vitendo vyetu.
Naam, Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza katika kongamano la kumbukumbu ya miaka miwili tangu kifo cha Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Nije kwako Mzee Mugisha. Mzee Mugisha amekaa kimya kidogo, makusudi kabisa. Ukimsikiliza rais ni kama vile anakubaliana na hiyo hofu kwamba sekta binafsi kama yatima hivi, imetengwa hivi, na ng'ombe hatoi maziwa kwa mjeredi.
Ni kweli, ni kweli. Nafikiri Mheshimiwa Rais amesema lililo la wazi kabisa kwamba ingawa tunatambua, tunakubali kwamba sekta binafsi ndiyo hasa muhimili mkuu wa uchumi tunaokwenda nao, kama alivyosema Zahoro, anatoa kodi, analeta ajira, anazalisha huduma na bidhaa mbalimbali tunazotumia katika nchi yetu, anakidhi mahitaji ya wananchi. Lakini bado kwa upande wa sekta ya umma ambayo inapaswa, inategemewa isaidie sekta binafsi kuweza kufanya mambo yake hayo na kutoa huduma inayotakiwa, bado ni shida. Dhana imekuwa ni ngumu kidogo. Kuna kama anavyosema Mheshimiwa Rais, kumekuwa na kutoiamini sekta binafsi. Kwa hiyo watu wengi unawakuta badala ya kusimama kuisaidia hiyo injini ya ukuaji wa uchumi ifanye kazi, wamekuwa zaidi katika habari ya kudhibiti na kuzuia. Inakuwa ni rahisi zaidi mtu kusema hapana, huwezi kwenda kwa sababu sijaridhika, sijatosheka, badala ya mtu kufikiria kwamba okay, unachoniambia naona kuna upungufu bado hapa, sasa tushirikiane, twende pamoja ili tuweze kuondoa upungufu huo ili tuweze kusonga mbele. Sekta binafsi ni engine ya ukuaji wa uchumi sawa, lakini engine lazima ipate mafuta, lazima ipate grease, vyuma kule ndani vitembee kwa ulaini. Sasa badala ya watu wengi kujikita katika kulainisha mitambo ya hiyo engine isonge mbele, wengi wanasema tu imekauka mno, isimame hapo hapo. Alafu wanaona wametenda wajibu wao.
Mzee Mugisha, una mfano wote wa hiki unachokisema?
Mifano ni mingi, ni mingi sana. Tunasema kila siku hapa kwamba biashara yoyote inayofanyika ni vigumu kujua kwa upande wa sekta ya umma nani ana mamlaka juu yako. Akija katibu kata anaweza akakwambia funga, akija katibu tarafa anaweza akakwambia funga, anaweza kuwa ni mtendaji sijui wa ngazi gani. Akija afisa biashara anakagua, anatafuta leseni, akakuta mtu hana leseni, uamuzi wake ni funga mpaka utakapokata leseni. Hakuna ile dhana ya kufikiria kwamba tufanyeje ili tunachokihitaji katika leseni kipatikane, lakini na wewe uendelee na kazi yako. Watu wengi mara nyingi, watu wetu mara nyingi wanakuwa ni wepesi kusimamisha kuliko kuacha shughuli ikaendelea wakati yanayotakiwa yanafanyiwa kazi na yanawekwa sawa sawa.
Hofu ni kwamba akikuacha atatumbuliwa labda.
Ni kweli kwamba ukiona jambo limeshamiri kwa jinsi ambavyo dhana hii ya watumishi katika sekta ya umma kutumia nguvu nyingi, ujue kuna asili yake. Wao wanatafuta kulinda ajira zao na tafsiri ya umma inakuwaje. Wakati mwingine labda umma wenyewe ndio unao, ukiona jambo linafanyika ambalo halijakaa sawa sawa na linavumiliwa, Labda watu wako wanashughulika na wanatafuta namna ya kuliweka sawa sawa. Mara nyingi Watanzania tunasema tu liko hivi kwa sababu kuna mtu kashachukua cha kwake.
Dr. Marcus, wakati rais akizungumza hapa tukimsikiliza, nilikuona ukifuatilia kwa karibu na kuonesha ishara ya kwamba kuna jambo limekugusa.
Kwa hiyo tunawahukumu.
Kuna jambo limenigusa kweli, kwa sababu siku ya kwanza ninasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais hii sikupata neno kutoaminika.
Hihi.
Nilipokuja kwenye kipindi nikaambiwa tunajadili sekta binafsi kutokuaminika, na nimemsikiliza kwa makini tena ili nijiridhishe kwamba anaongelea sekta binafsi kutokuaminika au sekta binafsi kutokuaminiwa. Kiswahili tuna maneno haya mawili, kuna kuaminika na kutokuaminiwa. Alichokuwa anaongelea Mheshimiwa Rais ni sekta binafsi kutokuaminiwa.
Sawa sawa.
Aha, sio kuaminika.
Kuaminika maana yake nilikuwa natarajia tujadili sifa hasi zinazofanya sekta hii haiwezi kuaminiwa.
Kutokuaminika.
Sasa mimi nimemwelewa vizuri na nadhani hapa tujibu hoja ya kwamba kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais, sekta binafsi haipewi ushirikiano, haiaminiwi. Sio kwamba haiaminiki, kwamba inazo sifa za kuaminika, lakini watendaji hawawapi ushirikiano.
Lakini kutoaminiwa kunaweza kutokana na kutoaminika.
Inawezekana, lakini kwanza tutofautishe, maana tusipotofautisha tutaweka uzito mkubwa sana. Mimi
Sawa, sawa. Nakubaliana nawe.
asante, lakini pia ninafuatilia kwa muda mrefu. Kabla sijajiunga na sekta binafsi, nami nimekuwa nikifuatilia ushiriki wa sekta binafsi kwenye siasa. Nikajitahidi kuona ni vitu gani vinafanya sekta binafsi kila inapozungumziwa kwenye mimbari za kisiasa, bungeni, kwenye vyama vya siasa, kwenye kampeni, inajengewa picha fulani hivi kana kwamba haiwezi kuaminika. Nikaja kubaini kwamba tumetoka kwenye historia ya ujamaa na kujitegemea. Katika ujamaa, na wenzangu wamegusia hapa, tulikuwa na sekta inayodhibiti uchumi. Sekta binafsi haikuwemo. Sekta ya umma ndio inadhibiti uchumi. Sasa walipokuwa wanaingia sekta binafsi katika kudhibiti na kuendeleza uchumi, waliokuwa kwenye sekta ya umma wakajenga picha hasi, hofu. Na bahati mbaya zaidi, kabla ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa aliingia Mheshimiwa Mwinyi, mzee wa ruksa, akatoa ruksa. Wakati ule wa ruksa ndipo ilipozaliwa biashara holela, soko holela. Waliingia nzi, nyoka, panya, mbwa, wote wakaingia kwenye sekta binafsi. Na nasema hivi kwa sababu kuna historia ndefu kabisa kwa kipindi kile na hata kipindi cha Mheshimiwa Mkapa cha wizi na ufisadi mkubwa uliofanyika kwa kupitia sekta binafsi.
Kwa alifungua dirisha hakuweka nyavu.
Hakuweka nyavu, hakuweka hata vioo vya baridi.
Lengo la kufungua dirisha ilikuwa nia njema
Lilikuwa zuri kabisa, jema
Hewa
kwamba hewa iingie.
kabisa, ndio tulifungiwa muda mrefu.
Ndio wakaingia wadudu wengine.
Nafikiri wenzangu mnanielewa sana katika hilo.
Tunakuelewa
Unaona, sasa shida ile ya mainzi, mapanya, nyoka, mbu, kenge kuingia, walio kwenye sekta ya umma wakajenga picha hasi juu ya sekta binafsi.
Aha. Ambayo inaendelea.
Lakini hapana, mimi sidhani kama hii picha inapaswa kuendelea.
Haipaswi kuendelea.
Tumechukua juhudi kubwa kabisa tangu miaka ya 2010 labda niseme na 7 na 8 mpaka sasa kujenga imani juu ya sekta binafsi. Na nawashukuru sana viongozi wa TCCIA, wale wa sekta binafsi akina Simbeye, kuna NGO kadhaa ikiwemo Trademark East Africa, wamefanya majukumu makubwa kuonesha umma, wananchi na viongozi kwamba hii ndio injini yetu ya uchumi, tuipe ushirikiano, inaweza kuwa safi kuliko tunavyotarajia. Lakini bado miongoni mwa watendaji wetu wana ile picha ya kudhibiti badala ya kuwezesha. Ndicho anachokilalamikia Mheshimiwa Rais,
ndio changamoto kubwa,
Kudhibiti badala
badala ya kuwezesha.
kuwezesha.
Hivi tunavyozungumza kuna sera, ndio, kuna sera nzuri kabisa za Tanzania za kibiashara na uchumi.
vinapaswa kwenda pamoja wakati mwingine.
Kuna sheria za PPP kwa mfano ya kuwezesha ushiriki wa sekta binafsi kwenye mambo mbalimbali, mpaka hata utaratibu wa namna unapokwenda ukamkuta mfanyabiashara hakidhi vigezo, labda hana viwango au hana leseni au vipo.
kwenye miradi mikubwa.
Hakuna mtu aliambiwa funga. Funga ni hatua ya mwisho kabisa, kwamba mtu huyu nimemsaidia akakate leseni, amegoma, uwezo anao. Mtu huyu nimemsaidia akidhi viwango, labda anaendesha uzalishaji kwenye mazingira machafu. Mtu huyu tumemsaidia kujua kwamba unapoajiri watoto wachanga au watoto wadogo unakiuka sheria za kimataifa, bado hataki.
Kwa hiyo ile funga inapaswa kuwa kuzingatia kwamba kuna riski, kuna hatari katika afya, usalama, vitu kama hivyo.
Hatua ya mwisho kabisa ndiyo, na kwamba tumekurekebisha wewe umeshindikana. Sasa hivi bado inatokea sana, yani mtu anakuja kwenye biashara yako kidogo tu funga na, au hata mimi nimeshatokea mara mbili pale Morogoro mjini, maduka yangu ya usambazaji mawili ya maji.
Sasa ni kutoaminiwa ama
Hii ni sijui mimi nisemeje.
nitakuja kwako kwenye mfano.
Ni kwamba mtu anashindwa kuamini kwamba mtu huyu akija tutaongea, changamoto nilizozikuta atazitatua.
Ni kutoaminiwa.
Nakushukuru. Ngoja kidogo tuende nje kidogo kwa Zahoro. Zahoro anashughulika sana na startup. Startup, biashara changa zinazoibukia na hasa zinazozingatia ubunifu. Hebu tusaidie Zahoro, kama uko nasi na kama umesikia maoni ya wengine hapa. Unaposhughulika na hizo startup, unakutana na hivyo vikwazo vya kutoaminiwa hivi namna hii na kudhibitiwa badala ya kuwezeshwa?
Startups na SMEs pia kwa sababu wao ni sehemu ya sekta binafsi, nao wanakumbana na hizo changamoto na wanakumbana na hivyo vikwazo hapa na pale. Na naweza kusema kwamba wao vinawaathiri zaidi kwa sababu kuwa biashara ndogo na kuna ile wanaita limitation of resources, yani hauna rasilimali nyingi ya kupambana na hivi vikwazo. Kwa hiyo tofauti na hizi hata biashara kubwa ambazo at least zinaweza kusema kuajiri wahasibu maalum wa kodi, let's say wanasheria wa kodi, kuwasaidia kuweka hesabu zao, kuplan kodi zao. Lakini unakuta huku kwenye biashara ndogo ndo changamoto zipo kubwa sana, kwa sababu unakuta wengi wao hawana elimu, lakini pia unakuta hawana hizo rasilimali za kusema kudeal na hivi vikwazo. Kwa mfano alivyokuwa anaelezea mzungumzaji aliyopita kwamba mambo ya kufungiana biashara. Ukienda kampuni kubwa, let's say hii mitandao ya simu, labda ukiwaambia mna changamoto ya kodi au ya leseni, huduma yao itaendelea kama kawaida, biashara yao itaendelea, wanaweza kumtuma mwanasheria wao kuja kuzungumza na mamlaka. Lakini ukienda kwa mtu ambaye ana kioski pale mtaani, ukimwambia njoo ofisini tuzungumze, tayari unamwambia afunge ile biashara ili apate muda wa kuja ofisini, kwa sababu pale unakuta kwenye ile biashara yuko peke yake au wako wachache.
Anafunga
So tayari kumtoa tu mtu mmoja pale ofisini umepunguza manpower ambayo ingewasaidia kuongeza kipato. So huku pia kunapatikana hivyo vikwazo vya kupata challenge ya kutoaminiwa. Lakini kuna mzungumzaji mmoja amesema hapa kwamba hii inachangiwa na kwamba sekta ya umma inaona sekta binafsi ni mafisadi, wezi, kumetokea hayo matukio. Lakini tu niseme kwamba sisi ni nchi, ni nchi na tuna watu, wananchi. Sisi si malaika, ni binadamu. Na mahala kokote ambapo kwenye nchi na kwenye taifa, hata nchi zilizoendelea, bado kuna kesi za ufisadi, bado kuna kesi za watu kukwepa rushwa. Ndio maana unaona taifa kama liloendelea kama Uingereza
na kukwepa kodi, ukimaanisha bila shaka.
bado wana kitu wanaita Serious Fraud Office, SFO, ambayo inashughulika na zile kashfa kubwa kubwa za ufisadi ambazo zina za gharama kubwa tuseme. Kwa hiyo masuala ya ufisadi yapo dunia nzima, lakini haijazuia hizo nchi zingine kuziamini sekta zao binafsi. So mimi nadhani ni excuse tu huwa inatengenezwa kuhalalisha watu kuto kukwepa kufanya kazi na sekta binafsi, lakini hatuwezi kusema ufisadi ni sababu ya sekta binafsi isiaminiwe, kwa sababu pia ukiangalia kesi nyingi ambazo zimewahi kutokeza Tanzania zinazohusisha ufisadi wa sekta binafsi, kulikuwa na ushiriki wa sekta ya umma. Yaani mfanyabiashara hawezi kusema anasema labda anapitisha mali zake pale bandarini bila kulipa ushuru kama hakushirikiana na watendaji wa bandari ama wa ushuru wa forodha waliokuwepo pale. Kwa hiyo hakuna mahala ambapo sekta binafsi inafanya ufisadi yenyewe bila kushirikiana na sekta ya umma.
Peke yake.
Lakini sisi sekta binafsi hatujawahi kuacha kuamini sekta umma kwa sababu kulikuwa kuna issue ya ufisadi ambayo sekta ya umma ilihusika. Kwa hiyo mimi nadhani ni sababu tu inatolewa, lakini si sababu yenye mashiko.
Nakushukuru sana Zahoro kwa hoja ya msingi sana. Nisikie kidogo, Neba, tumekaa kimya kwa muda na umesikiliza hoja zote.
Naam. Ndio, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Nimemsikia vizuri rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kama alivyosema mwenzangu, na mimi ndipo napata kwa wazi zaidi kwa sababu angalau umetuletea hiyo. Nimemsikia na kumuelewa vizuri. Sasa napata picha kwamba alichokisema sio kwamba sekta binafsi haiaminiki, lakini inawezekana watendaji hawaiamini bado. Na hiyo tunarejea kauli yake mwenyewe kwamba bado inaonekana hii sekta binafsi haiaminiwi. Na nichukue nafasi hii kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu, ameonyesha kweli kwa ile sura ya kiongozi kwamba ana dhamira ya kutamani kuiona sekta binafsi imekomaa, inatoa mchango wake ipasavyo, lakini anaona bado kuna vikwazo pengine vinatokana kwa watendaji. Ametoa mifano, wawekezaji wanakuja, wanazungushwa, hawapewi kile kinachotakiwa. Nayo mambo na tutumie sasa nafasi hii pengine kushauriana kwamba likifanikiwa hilo anasema rais wetu, tayari tumeshatibu tatizo kwamba sekta binafsi ikiaminiwa na sekta ya umma, tatizo litakuwa limekwisha. Maana yake ikiaminiwa itashirikishwa ipasavyo.
Bado kunaweza kukaa na hoja kwamba ni kuaminiwa ama ni maslahi binafsi. Hii ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Hapa studio tuna Gerasi Mugisha, huyu ni mdau wa sekta binafsi na mshauri wa masuala ya uwekezaji. Lakini pia tunaye Nebat Mapwele, huyu ni mtendaji mkuu wa TCCIA, Chemba ya wafanyabiashara viwanda na kilimo Tanzania. Mhoji Zahoro anazungumza nasi kutoka nje ya studio akiwa pale Mikocheni ofisini kwake, mtaalamu wa masuala ya biashara akisaidia biashara zinazochipukia na hasa za vijana wabunifu. Na mchumi wetu hapa Dr. Marcus pia tunaye katika Mizani ya Wiki. Asante kwa kuendelea kubaki nasi, tutarejea baada ya sekunde chache. Naam, tumerejea. Hii ni Mizani ya Wiki na hoja inayotuleta pamoja ni nafasi ya sekta binafsi katika ukuaji wa uchumi, na wote kimsingi tunakubaliana kwamba ndio injini ya ukuaji wa uchumi, ndio mwajiri mkubwa, lakini tunahitaji injini ili iweze kutembea sawasawa. Inahitaji vitu kadhaa alivyovisema mzee Mugisha hapa, inahitaji grisi, inahitaji mafuta na vitu vingine. Sasa taarifa rasmi za serikali zinaeleza kwamba katika kipindi cha Julai 2021 hadi Machi 2022 miradi 221 ilisajiliwa kupitia TIC
TIC.
na EPZ kimsingi, kwa maana hawa exporters kupeleka nje. Sasa miradi hiyo inatarajiwa kuwekeza mitaji ya thamani ya dola za Kimarekani milioni inaandikwa 1922, sawa sawa, na kuzalisha ajira 45,369. Sasa nikiona statement hii bado napata shida kidogo, ni mahali gani ambapo sekta binafsi haiaminiwi au haiaminiki? Nianze kwako Nebat kidogo kabla sijaenda kwa mzee Mugisha.
Asante. Mimi nashukuru mtangazaji. Nirejee tu kwamba tunaiona dhamira ya Rais Samia Suluhu kutaka sekta binafsi kweli ishike hatamu kwenye uzalishaji, na nimeliona kupitia hata ziara ambazo nimepata bahati ya kuambatana naye. Tulikuwa Dubai, tumekuwa Omani, tumekuwa naye Uganda. Dhamira yake unaiona ya kuvutia wawekezaji kuja, lakini tunaiona dhamira hata wawekezaji wa ndani wawezeshwe. Sasa haya matokeo ambayo umetupa takwimu zaidi ya kampuni 200 kwamba zimepewa usajili TIC ni matokeo ya ile dhamira, msukumo wake binafsi. Tumeona aliyofanya kwenye Royal Tour ametuletea hayo. Na hayo ni kwa kipindi kifupi. Pengine rais wetu alitamani kuona Zaidi ya hapo. Ni kweli kwa sababu bado kipindi hicho kama madarakani bado sio kikubwa sana, ni mwaka mmoja takriban na miezi michache. Alitamani kuona kwamba tungekuwa zaidi ya hapo, lakini bado kuna hiyo vitu. Pamoja na hiyo idadi inaonekana bado kuna shida, manake rais ni taasisi, anapata taarifa kwamba kuna wawekezaji pengine hawajatendewa haki. Hiyo taarifa anayo yeye, anaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana kwa kulisema yeye sasa inabidi itusaidie sisi kujua tatizo liko wapi. Labda mimi niseme tu kitu kimoja kwamba watendaji sasa tumeona dhamira ya rais wetu, tusiwe na kigugumizi kuiwezesha sekta binafsi ichukue nafasi yake. Tusiwe na kigugumizi kabisa. Ni bora hata kwenda kupata ushauri kwa viongozi wa juu kuliko kuendea. Maana kikubwa ninachokiona ni ile dhana bado haijaondoka. Tunaona shida hata kwenye sisi tumefanya utafiti TCCIA mikoa 10 ya Tanzania bara kujua hali ya mazingira ya biashara ikoje. Bado kuna shida katika kuanzisha biashara. Kuna shida, yani inachukua mpaka mwezi mmoja sehemu nyingine. Lakini kisera ukiangalia sera zetu zinaeleza vizuri kwamba sasa hivi njia zimerahisishwa, inaweza kachukua wiki tu ama siku kadhaa, lakini kiuhalisia hali haiko hivyo. Sasa je, kama ulivyosema ni dhamira tu ama ni changamoto zingine? Sasa hizi fursa ama tunapopata nafasi hizi tuzitumie basi kuwekana sawa kwamba tumeiona dhamira ya kiongozi wetu mkuu, anataka sekta binafsi ichukue nafasi kiongozi katika kuhakikisha uzalishaji na uwekezaji unakuwa nchini. Watendaji tumuunge mkono rais wetu. Na mali pengine nisema ile ni sauti sasa inatakiwa iitikiwe, yani kwenye ngazi zote za watendaji kuanzia level ya kitaifa, ya mikoa, wilaya mpaka kijiji, kuwe na mwangu huo wa kuitikia ile sauti ya rais wetu.
Nakushukuru. Mzee Mugisha,
Sasa
Ndio.
unapata ugumu gani? Maana wewe ni mshauri wa wawekezaji. Unapata changamoto zipi kuwashauri wawekezaji ambao wanafika mahali wanaamini kwamba kuanzisha biashara hapa ni gharama kubwa kuliko biashara yenyewe? Kwa sababu muda tu wenyewe ni gharama.
Mara nyingi kwa wafanyabiashara wawekezaji wanaotaka katika uzalishaji wa huduma na bidhaa, ukiacha wanaotaka kuwekeza katika securities, hisa na hati fungani, lakini wanataka kuzalisha bidhaa na huduma. Tumepata takwimu hapo. Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha bajeti alitaja pia takwimu za uwekezaji na miradi iliyosajiliwa. Ambacho takwimu hizi hazitupi ni wangapi ambao walikwama, hawakufikia hata hatua hiyo.
Sasa sio wamesajiliwa kama vipi?
Twende taratibu. Hizo ni takwimu za waliosajiliwa, walioingia mchakato wa kusajiliwa mpaka
waliosajiliwa.
Wakakwama,
wakafanikiwa
Na hizi ni kwamba inatarajiwa
kuwekeza.
kuwezesha mitaji ya thamani, kwa inatarajiwa.
Sawa. Ninachosema mimi ni kwamba hizi takwimu zinasema walio, hiyo miradi zaidi ya 200 ni waliosajiliwa TIC na EPZ. Lakini yumkini wako wengine wengi ambao walianza huo mchakato mpaka wafike kusajiliwa
walianza.
Hawakufanikiwa.
hawakufika mwisho.
Hao wamesajiliwa pia hawajaweza kuanza biashara.
Hawa waliosajiliwa wakifanikiwa kuwekeza kiasi hicho, tunategemea watatengenezea ajira hizo 40,000 na kitu.
Ajira zaidi ya 45,000.
Sawa. Lakini safari yao ya kuja kuwekeza na kutengeneza hizo ajira ndo hiyo inayokutana sasa na kwamba watakuja na bidhaa, wanataka kupita bandarini, watakutana na watu ambao hawawezi kuwaamini.
Viunzi.
Watakuja wanataka kuanza kiwanda, anakutana na mtu wa mazingira ambaye hawezi kumwamini, hawezi kuamini kwamba unaweza kweli ukisema utadhibiti maji machafu yanayotoka kiwandani kwamba kweli utafanya. Na atakuja kwa kuzuia usifanye mpaka niwe na uhakika kwamba kweli utafanya, utadhibiti mazingira.
Na Mzee Mugisha, utoe maoni yako ukizingatia kwamba wizara kupitia TIC imeanzisha pia kituo cha mawasiliano kwa wawekezaji, ni Tanzania Investment Call Center, ambapo hawadau hawa wawekezaji wanahoji maswali na
Zote hizi ni hatua nzuri. Kuanzisha TIC ni jambo jema, kuanzisha EPZ ni jambo jema, kuboresha namna ya kupata taarifa na kuwasiliana na wawekezaji wanapokuwa wameanza kazi yao ni hatua nzuri. Lakini ni hatua hizi zinazokuja kwa sababu liko tatizo. Na hilo tatizo Yani usefulness, maana ya call center ni kupokea changamoto wanazokutana nazo. Wanapokwenda kuwekeza, atakutana na afisa mazingira, atakutana na afisa wa OSHA, atakutana na afisa sijui wa biashara, atakutana na mtu mwingine na mwingine na mwingine. Sasa TIC wanachosema ni kwamba ukikutana na hao umekwama, hebu tupigie simu tuone tunaweza tukakusaidia vipi katika kutatua changamoto hizo. Sasa hii dhana inayokuja kuleta call center ndiyo inayotakiwa kwa mawazo yangu ibebwe na wote katika sekta ya umma wanapokutana na watendaji katika sekta binafsi, kwamba dhana yetu kubwa iwe ni kuwasaidia sekta binafsi kutanzua changamoto wanazokutana nazo, badala ya sisi kuwa changamoto alafu kama anataka aende TIC. Si kila mtu mradi wake umesajiliwa TIC. Aliyokuwa anazungumza Zahoro, ana kioski, ana kitu kidogo anafanya, au sio wa TIC, hawako
Hao sio wa TIC.
Na ndio wengi.
TIC, sawa, na ndio wengi.
Na ndio wengi,
Sasa badala ya hao kuwa hana mahali pa kupiga simu, hana mtu wa kumfuata, hana mahali pa kwenda kulalamika, akaishia tu hapo, tubadilishe mawazo, tuwe ni watu wa kusaidia watu kuzalisha na kuajiri badala ya kukwamisha.
badala ya kukwamisha. Takuja kwako Marcus, ngoja niende kidogo nje ya studio kwa Zahoro. Zahoro, bila shaka umesikiliza wazungumzaji wengine. Najaribu kutafuta jibu la swali la msingi kwamba tukifanya nini sekta binafsi itatuletea matokeo yenye tija kama ambavyo rais mwenyewe anasema kwamba serikali imejipambanua kufanya kazi na sekta binafsi kwa tija na kwa maslahi ya umma.
Mimi nadhani jambo kubwa linalotakiwa kuendelea kufanywa ni kwanza kuendelea kujenga mahusiano, kutengeneza kuwe na pazia badala ya mlango kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Yaani kuwe na muingiliano. Kwenye nchi za wenzetu kule zoendelea wanatoaga mpaka ofa kwa wafanyakazi wa umma kwenda kufanya kazi kwenye sekta binafsi at least kwa mwaka, ili tu aone mazingira halisi ya biashara zinavyoendeshwa, ili akija huku tu apate ule uelewa wa kuelewa kwamba okay, muda mwingine sekta binafsi wanapokuwa wanafanya hivi wanakuwa kwa sababu hizi. Kwa hiyo kuna lazima tujenge madaraja na njia ya mahusiano ya kuongea mara kwa mara. Ile ndo nadhani itajenga kuaminiana, kwa sababu kama hatuzungumzi then unatengeneza ukuta, na unapotengeneza ukuta ndo kila mtu anakaa kwenye upande wake na kunyoshana vidole. Yule wamefanya hivi, sekta binafsi wanasema watu wa umma wamefanya hivi, wa umma wanasema sekta binafsi wamefanya hivi. Mimi nadhani hatua ambazo anazichukua rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sasa ni nzuri sana, za kufungua milango ya majadiliano. Mimi binafsi nime attend vikao viwili toka ameingia madarakani. Ndani ya space ya mwaka tayari ameshafanya vikao viwili vya TNBC. Nakumbuka alifanya kile kimoja pale Dar es Salaam na kuna kingine amekifanya kikao kidogo cha ndani pale Dodoma. Nadhani TCCIA ndugu yangu hapo ulikuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani hili ni jambo jema, the fact kwamba anakaribisha, anafungua milango tuzungumze. Tukizungumza naamini kama sisi kama taifa mambo mengi yataenda vizuri. Na hivi kama unavyoona hata kwenye safari zake Mheshimiwa Rais amekuwa akisafiri na wafanyabiashara pamoja. Kwa hiyo yale mahusiano na yale majadiliano nadhani yatatupeleka pazuri zaidi. Lakini pia jambo lingine ambalo nadhani ni muhimu kushughulikiwa ni hali yetu ya kutabirika. Changamoto kubwa ambayo ipo kati ya sekta binafsi na sekta ya umma au na serikali, hata wawekezaji wa nje ukizungumza nao watakwambia ile hali ya kutotabirika. Yaani kwamba leo unaweka sheria hii, kesho anaibuka mtu mwingine anatoa tamko, hili limekufa, limekuja jambo lingine. So ule kubadilika badilika kwa sheria zetu, kanuni zetu na matamko yale ambayo yanakuja ghafla. Kwa mfano unaweza kuona miaka ya zamani watu walikuwa wanalima mahindi yake, kesho anaibuka waziri anasema hamna kusafirisha kwenda nje. Sasa huyu mkulima Wakati analima hakuna mtu alikuwa anamsaidia. Yeye kaenda ameamua kazi yake itakuwa kilimo, katafuta mbegu zake, shamba lake, kaweka nguvu zake, kalima, kavuna, bei ya mahindi yake imepanda, which ni nzuri kwake, atapata faida. Sasa anatoka mtu mwingine anasema hamna kuuza nje, ambapo ndo kuna soko kubwa na zuri, then huyo anapata hasara. Sasa anapopata hasara vile inawafanya
Ila sio kwa sasa Zahoro, eh? Kwa sasa waziri wa sasa ameruhusu, eh?
sasa ile hali ya kutotabirika ndio inawafanya hata sekta binafsi nao kuna baadhi ya mambo wanaenda kwa kusita sita, kwa sababu wanasema sina uhakika kesho serikali ikiamka itaamua nini. So nadhani tuweke pia ile hali ya kutabirika, ile hali ya kuwa mimi leo hii naingia kufanya kitu biashara kwenye sekta fulani nikijua wazi kwamba ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu sitoletewa sheria kandamizi au sera kandamizi ghafla.
Nakushukuru sana.
Kwa hiyo swala la kutabirika itakuwa jambo jema.
Tusiishi maisha ya kubahatisha bahatisha. Hoja ya Zahoro nilikuwa naifikiria wakati akitoa maelezo yake ni kwamba mtu mmoja akaniambia kuwa na mazungumzo ya pamoja katika sekta binafsi na sekta ya umma ni jambo moja, lakini mamlaka zilizopewa kuisimamia sekta binafsi ni nyingi. Mamlaka A itaruhusu jambo fulani, alafu safari ya mwekezaji huyu itakutana na sekta au mamlaka nyingine na hachomoki, imefunga.
Mamlaka B.
Alitoa mfano asema una lori la mizigo kontena limetoka bandarini liko safarini, na huyo mfanyabiashara wa DR Congo anasubiri mzigo wake ili aagize mzigo mwingine, yani biashara izunguke, lakini litasimamishwa hata na trafiki pale barabarani kwa muda mrefu, huyo mtu anapoteza. Marcus, kwa kutumia maoni hayo na mifano kama hii, nini tukifanya tunatoka
Kwanza swala hilo alilizungumza pia mzee Kamugisha kwamba kuna hiyo changamoto ya kwamba mambo yanaweza kubadilika wakati wowote. Lakini jambo la pili, kuna kitu ambacho hatujakiona hapa na bahati nzuri kwa unataka kukigusia cha kupigwa marufuku kwa biashara mbalimbali. Sasa hivi kuna taarifa kwamba serikali haijapiga marufuku biashara ya mazao ya kilimo, lakini hawatoi vibali.
ya mazao kwenda nje?
Sasa sijui kama unaelewa maana yake.
Waziri alituambia kwamba vibali vinatolewa, vibali vya kuuza nje
Hapana. Tunafuatilia kwa karibu sana hili swala kujua kama alichokisema ndicho kinachofanyika, na nitamshauri kwamba tujue kwamba wanaofanya biashara ya kilimo nao ni wafanya biashara, wanataka faida, pamoja na kwamba tunataka uhakika wa chakula, na wao wanataka faida.
ndio.
Kama tutawazuia kufanya biashara wanakoona wanapata faida, tutafute namna ya kuwafidia ili chakula wasiuze nje. Lakini kuwafanya tu usiuze au kutoa vibali, tunawaumiza.
Kauli ya jana tu ya waziri wa kilimo ilionyesha kabisa kwamba hatutafunga mipaka, mipaka iko wazi.
Si ndio mama amesema, namnukuu mama amesema mwenyewe kwamba kauli ni kitu kingine na kinachotekelezwa.
Matendo tofauti.
Yani hili swala alisema tangu
Ujasiri wa maneno na sio wa matendo.
Mheshimiwa Kikwete alisema zilongwa mbali zitendwa mbali. Tangu wakati ule hatujawahi kufuta huu kweli. Lakini mimi nataka nikuongeze kitu kimoja cha ziada, huenda wengi hatujakiona. Hii imani hii ya watendaji wa serikali kwenye sekta binafsi sasa inazalisha madhara nje ya utendaji wa serikali.
Kwa maana gani?
Kuna kitu kinaitwa PASS.
Tusaidie?
Naamini tunakifahamu.
Hapana.
Private Agricultural Sector Support. Ni mfuko ulioundwa na serikali ya Tanzania kwa ushirikiano na serikali ya, kama sikosei, Norway. Wakaunda mfuko wa pamoja ili kuisapoti sekta binafsi ya kilimo katika mambo ya kuaccess fedha na mikopo. Hii imeundwa na inafanya kazi yake kama NGO hivi, lakini inashikwa kodi na inalipa VAT. Kinachotokea ni kwamba msaada wanaotakiwa kuutoa kwenda kwa sekta binafsi katika kilimo unakuwa bei ghali zaidi kiasi kwamba watu wengi hawawezi kuufikia.
Hawanufaiki.
Hilo ni moja. La pili, kuna kitu kinaitwa Benki Kuu. Naamini wote tunakifahamu. Sera zinazotungwa na Benki Kuu ndizo zinazoongoza mabenki kufinance wafanya biashara. Na moja ya kigezo chake ni kufanya kazi katika sekta au biashara ulionayo kwa miaka 3 kabla ya kukopesheka. Ndugu yangu anashughulika na startup business, biashara ambayo leo nataka kuanzisha.
Nimekuja na idea zangu, mimi ni profesa wa kilimo, ninajua kilimo, nimefanya tafiti za kilimo, nina uzoefu katika kufanya hivyo, nimekuja na zao mbadala ambalo nina soko labda na mikataba na kadhalika. Alimradi sijafanya hiyo biashara miaka 3, sikopesheki. Kwa hiyo hawa wote tunaozungumzia wafanya biashara wa chipukizi hawakopesheki. Na katika dunia ya sasa biashara nzuri sana ni biashara bunifu. Yaani sio lazima uuze vitunguu na nyanya kama mama ntilie wa jana, njoo na kitu kipya. Sasa kitu kipya huwezi kuwa nacho miaka 3.
Usage vitunguu, uze juisi ya vitunguu.
Sasa tunazifanya benki haziwezi kuwaamini hawa watu kwa vitu ambavyo serikali yenyewe imetengeneza. Hivi ni nani kasema ili ukopesheke lazima ufanye biashara miaka 3?
Kwa sababu katika hali halisi ninayekukopesha lazima nijiridhishe kwamba utarejesha.
Kuna njia nyingine za kujiridhisha. Na kwa mfano niliwahi kukaa na benki moja nikiwa na mteja wangu ambaye hajatimiza miaka 3, ana mikataba ya biashara yake, biashara yenye uhakika almost 100%.
Ameanzia sokoni.
Ameanzia sokoni na ndio biashara ya sasa. Mwenye akili anaanzia sokoni kabla hujaenda kutafuta bidhaa. Sasa kaanzia sokoni, amepata mikataba na kila kitu kiko on place, watendaji wako pale, utaalamu huko na vitu vingine. Wewe unatakiwa utoe fedha tu umwezeshe huyu mtu akamilishe. Kama humuamini, kwa nini usichukue afisa wako wewe akasimamie ile kampuni? Ni ubunifu tu. Lakini badala ya hivyo anakuambia hii ni sera ya Benki Kuu, yeye afanyeje? Amefungwa mikono. Kwa hiyo tunajenga mazingira sisi wenyewe wa kutoiamini injini yetu wenyewe ya uchumi. Injini ya uchumi, na kuna jambo limesemwa hapa, injini ya uchumi moja inahitaji kuwezeshwa, na ndio tunalolipigia kelele, inahitaji kusimamiwa. Ni kweli mimi siwezi kushawishi serikali hata siku moja iache kuidhibiti sekta binafsi. Ni lazima, yani tukubaliane, tukataliane, lakini lazima idhibitiwe, ndio. Lakini wakati unaidhibiti huku unaiwezesha. Hivi vitu viwili lazima viende sambamba. Wote tunafahamu, na bahati nzuri hata nyinyi mnaomiliki magari mnajua kwamba unapoongeza mafuta ndio breki iko karibu pale, kwamba kuna wakati lazima unapunguza kidogo, si ndio?
Mtu mmoja
Sasa hatuwezi tukaiacha sekta binafsi ikakimbia tu bila breki.
kwamba dhibiti lakini wezesha.
Wezesha.
Mtu mmoja akasema unakuta tangazo usitupe hapa taka. Sasa lazima umuandikie sehemu nyingine tupa
Hapa.
Mimi wakati nakuja, nisamee dakika moja, wakati nakuja nimepitia sheli hapo kujaza mafuta, na pale pana vibango vikubwa kabisa, zima simu, alafu hapa chini lipa kwa
ndipo akasema. Haya, hiyo ni mifano tu ya Naam, umesikia hoja zake Nebart.
Lipa kwa simu. Ndio. Naam.
Nisikie kutoka kwako.
Asante sana ndugu Marcos, ameongea vizuri. Ni kwamba sasa tunazungumzia namna gani tutaweza kukwamua hii hali. Angalau sasa hata tujenge taswira ya sekta binafsi kuaminiwa. Tunashukuru kwamba udhibiti ni muhimu. Lakini katika kudhibiti tumejikuta sasa serikali yetu sasa imeweka, nafikiri udhibiti umekuwa mwingi sana. Nilikuwa Arusha naongea na kina mama wale wajasiriamali wanasindika vyakula, wengine wako kwenye sekta ya wine. Yule wine anasema anakabiliwa na tozo 10 kwa bidhaa moja.
Tozo 10 bidhaa moja.
Tozo 10. Anatoka OSHA, anatoka sijui wa NEMC, inakuja ya TBS, inakuja ya halmashauri, inakuja sijui ya nini, tozo 10 na bado ya TRA zinakuja. Sasa anasema hiyo bidhaa nikilinganisha na wine ya South Africa, ya kwangu itakuwa na bei juu, lakini sawa, bidhaa yangu inaonekana ni bora, lakini bei imekuwa kubwa sana, nashindwa kushindana. Kwa hiyo udhibiti na hicho kilio tumekikuta sehemu nyingi ambazo tumezunguka kufanya tafiti. Maana tumeamua kwamba tuwe na majadiliano na sekta ya umma, lakini tuwe na ushahidi. Tunafanya tafiti, tunakaa pamoja. Malalamiko makubwa ya wananchi ni kwamba kumekuwa na mwingiliano wa majukumu. Tunashukuru hivi karibuni kulikuwa na kuunganishwa kwa kati ya nani TBS na TMDA, lakini tunaona bado kuna OSHA na NEMC, they are doing the same thing. Utakuta ni kitu hicho hicho. Kama ni afya na usalama wa kazini, TBS anafanya, anaweza kuzingatia hilo. Mtu wa mazingira pia yani mazingira na OSHA ukianza kuangalia ni vitu vina mstari mmoja.
Ni kama wako kwenye mstari mmoja.
Sawa, hatukatai hizo taasisi kuwepo, lakini hebu Basi zipewe majukumu, moja isimamie jukumu lingine ambalo tofauti. Kama kuna mwingine anaifanya waliondoe. Tunashukuru TIC wanasema wameanzisha kituo cha pamoja, lakini katika kuongea na wafanyabiashara one stop center,
One stop center unamaanisha? Na call center pia.
Call center imeanzishwa, lakini katika kufuatia wafanyabiashara wanasema bwana, pale tunaambiwa weka dokumenti zako hapa, bado mchakato utakwenda kule kule kwenye ofisi iliyoko, kama iko BRELA itakwenda kule. Kwa ile one stop center haitibu tatizo kwa pale pale mara moja. Bado pale ni kukusanyia nyaraka, bado zitakwenda kuwa processed kwenye taasisi nyingine au kuchakatwa huko, ndipo maamuzi yatoke. Ndio maana tunaona bado kuna kukwama, labda ndio maana hata wengine wanakata tamaa na amua kuondoka. Nashukuru jana tulikuwa na mkutano na CTI waliandaa breakfast meeting na Mheshimiwa Waziri alikuwepo Dr. Ashatu Kijaji. Ni haya haya watu wanalalamika vitu hivyo, na waziri nashukuru nia ya serikali iko, anasema leteni malalamiko. Dhamira ya rais iko wazi kwamba tunataka tuwasaidie, na amefungua mipaka na wengine wamefanya hadi watakutana naye. Jambo analosema ni kwamba bwana wengi wanatishia mpaka anasema tulipata vyeti kabisa TIC
Cha uwekezaji.
cha uwekezaji tumeshindwa kukitumia. Inapokuja sasa kukitumia kuna vikwazo vingine vingi tena.
Kwa hiyo inawezekana hata zile takwimu zinaweza zisiwe halisi.
Ndio nilichokuwa nasema, wamepata vyeti lakini
Wapo ambao mwingine
Kusajiliwa na kupata cheti jambo moja.
anasema nilipata cheti lakini nimekicancel kwa sababu nimeshindwa kukitumia.
Kukitumia.
Kwa hizo zipo.
Naam, labda kwa muda uliosalia japo ni muda mfupi, nije kwako Zahoro. Miongoni mwa mambo ambayo tumepata kuyasikia tangu enzi za Waziri Mwijage kabla hajaondoka, tumesikia kitu kinaitwa blueprint. Ni wataalamu wa biashara mnajua. Na ikaelezwa kwamba haya yote ambayo ni changamoto yatamalizwa na hicho kitu kinaitwa blueprint. Zahoro, ulipata kusikia, kukielewa hiyo blueprint?
Yeah, nadhani ni kwenye sekta ya biashara hapa Tanzania, blueprint hiyo document inafahamika vizuri sana. Na kweli tuliambiwa itakuwa ni mmoja kati ya mwarobaini wa kutatua changamoto nyingi za biashara. Ni jambo jema kwanza hata serikali ilifikiria kuwepo kitu kama hicho, kwa sababu kwanza ilionyesha nia na dhamira ya dhati ya kushughulika na changamoto za sekta binafsi, lakini utekelezaji wake kidogo umekuwa ukisuasua. Partially unaweza kusema kwa sababu ya maybe hapa tumeona miaka michache iliyopita pengine utashi wa kuwezesha sekta binafsi haukuwa mkubwa sana. Lakini pia kuna changamoto, unajua blueprint ilikuwa kwenye Wizara ya Biashara na Viwanda. Ni moja kati ya wizara ambayo imepitia mabadiliko ya mara kwa mara. Kama mnaweza mkakumbuka, ndani ya kipindi cha miaka miwili, yani tukirudi mwaka 2020 mpaka 2022, ndani ya miaka miwili hii ni wizara ambayo imekuwa na mawaziri wanne tofauti. Nadhani alikuwepo mwaka 2020 alikuwepo waziri alikuwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Na hiyo kwako ni tatizo unadhani?
Ni changamoto kwa sababu unaona kuondoka kwa watendaji wakuu, kwa sababu pia na makatibu wakuu walikuwa wanabadilika.
Hiyo kwako ni tatizo?
Sasa unakuta ule mwendelezo, kwa sababu kila waziri muda mwingine anaingia unakuta anakuwa na focus na kitu fulani.
Consistency hamna.
Nadhani mnakumbuka Mheshimiwa Mwijage alipambana sana na viwanda. Ilikuwa hoja yake kubwa, kila siku alikuwa anazungumza viwanda, popote atapokuwa yeye atakuwa anazungumza kuhusu viwanda. Lakini atakuja mwingine atakuwa na focus ya kitu fulani zaidi. So kushifti uongozi hata wa ile wizara kulifanya hata utekelezaji wa hii blueprint kusuasua kidogo.
Nayo ni tatizo. Isiwe halisi. Nakushukuru.
Nadhani ndo yale tulikuwa tunayazungumzia mwanzo kwenye mambo ya kutabirika.
Asante. Asante. Mtazamaji,
Kutabirika, mabadiliko mara kwa mara, mabadiliko mara kwa mara, then kuna baadhi ya vitu vina stuck hapo kati.
nakushukuru sana. Muda wetu hauturuhusu sana kuendelea. Msimamizi wa matangazo ananitahadharisha kwamba wakati kuta. Lakini tunaondoka na nini? Neno moja tu, Marcus.
Ningemwomba Rais aangalie kwa undani kabisa kwamba tunahitaji kujenga sekta binafsi yenye tija, lakini pia ajue tunahitaji kujenga wafanyabiashara sio tu watakaowezesha uchumi ndani, lakini watakaowezesha nchi yetu kunufaika na biashara za kimataifa.
Asante. Mzee Mugisha?
Mimi yangu mawili. Moja, tuimarishe mawasiliano. Na mawasiliano tuyajenge katika ngazi ya kitaifa kama alivyosema Zahoro, Mheshimiwa Rais anakutana na wafanyabiashara kwenye TNBC, National Business Council, lakini tupeleke mpaka na ngazi za chini, tushuke mpaka chini kabisa kadri inavyowezekana. Lazima sekta ya umma na sekta binafsi wazungumze, wapate jinsi ya kufumbua matatizo yao.
Nebas?
Na nimalizie, samahani, sijui tutafanyaje kubadilisha mindset ya watendaji katika sekta ya umma. Wajue kwamba mwajiri wao mkuu sio serikali, ni sekta binafsi. Wafanye juhudi za kuwa facilitate.
Ya kuwezesha.
Yeah.
Nakushukuru. Nebas?
Asante sana. Ili kutoka hapa tulipo katika mkwamo huu, ni wakati mwafaka sasa. Ile ilipigiwa kelele muda mrefu kuwa na sera ya maendeleo ya sekta binafsi au Private Sector Development Policy. Hiyo itapelekea kuundwa kwa sheria kadhaa ambazo zitaifanya sekta binafsi kuwa kweli muhimili wa uchumi hapa nchini. Kwa hiyo ni waombe sasa serikali yale maazimio yaliyotoka kwenye Baraza la Taifa la Biashara la mwaka ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa mwenyekiti, lilizungumzwa ila sera ya maendeleo ya sekta binafsi litiliwe mkazo sasa ili litekelezwe, tuwe na sekta binafsi imara. Sekta binafsi popote duniani ndio tunasema ndio mawakala wa mabadiliko ya kiuchumi.
Lakini tahadhari sana ameitoa Zahoro kwamba sheria itungwe katika namna ambayo itakuwa ni endelevu, ila isitungwe baada ya muda mfupi mkagundua mlikosea, alafu ikabadilishwa. Kwa hiyo inawafanya watu wanaishi kwa kubahatisha, yani ni biashara hazitabiriki.
Sera nyingi zinatokana na maoni kwanza. Sitegemee kwamba kuanzisha sera itakuja tu kwamba sera sasa iwe hivi. Lazima tutashirikishwa kama sekta binafsi, tupate maoni ya wadau ili tupate kitu ambacho ni endelevu.
Nakushukuru sana, muda wetu turuhusu sana.
Asante sana.
Na ni Nebert Mapwele, mtendaji mkuu wa TCCIA, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Tumekuwa naye hapa na Geras Mugisha, mdau wa sekta binafsi, na asante sana kwa kushiriki nasi.
Asante sana.
Dr. Marcus Albani, mdau wa sekta binafsi pia, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Muhoji Zahoro amezungumza nasi kutoka nje ya studio akiwa pale Mikocheni, Dar es Salaam, na kushukuru sana.
Muhaji.
Ni kwa bahati mbaya tu tangu mapema nikudokeza kwamba tungekuwa na Charles Mwijage, mbunge Muleba Kaskazini, aliyepata kuwa waziri wa viwanda wakati huo, lakini hatukuweza kuwa naye. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, na hoja kubwa imetuleta pamoja hapa ni kuhusiana na nafasi ya sekta binafsi kama injini ya uchumi na namna inavyopaswa kuwezeshwa. Mimi ni Faraja Sendegea na hii imekuwa ni Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa sasa.